Niwaombe sana katika wakati huu ambapo tunaelekea katika uchaguzi mkuu, tuendelee kusema vizuri na vijana wetu, Gen Z wetu wa Kitanzania ambao naamini ni wasikivu sana, wanakubali nasaha na wanakubali maneno mazuri. Tuendelee kuwanasihi juu ya thamani ya nchi yao, kwamba hawana mahala pengine zaidi ya Tanzania. Tuwasihi vijana wetu kwamba kuiharibu nchi kisha kufikiria tena kuitengeneza ni ndoto za alinacha, ghairi maaqul, ni jambo ambalo haliingie akilini. Tunajua vijana wana changamoto nyingi, lakini changamoto hazitatuliki kwa uharibifu. Changamoto zinatatulika kwa taratibu. Tusidanganywe, tusikubali nasaha za watu ambao hawaitakii mema nchi yetu ya Tanzania. Sisi viongozi wa dini tumekutana hapa leo, wa dini zote kuu nchini Tanzania, tukifuata mafundisho ya Masihi Jesus alayhi salatu wassalam, kama alivyosema katika Waebrania 12 mstari wa 14, Yesu anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Piga mstari katika neno bidii, sio kutafuta tu amani, la, tena kwa bidii. Mkristo anatakiwa atafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na wala si kuvuruga amani kwa watu wote. Na ndivyo anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, almuslimu man salima an-nasu min lisanihi wa yadihi, Muislamu safi ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wote, wamesalimika watu wote kutokana na uadui wa mkono wake na ulimi wake. Kwa hiyo sisi tunafuata mafundisho ya Masihi, sisi tunafuata mafundisho ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama ni kutumwa, kama ni uchawa, sisi ni machawa wa Yesu, ni machawa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.